Mtazamaji, ni miaka 3 sasa tangu kanisa la AIC mjini Garissa kuvamiwa na magaidi. Watu 17 walipoteza maisha yao. Hii leo kumekuwa na maombi maalum ya kuwakumbuka waliofariki katika mkasa huo. Baadhi ya waathiriwa wa shambulizi hilo wameelezea masaibu yao pamoja na kuilaumu serikali kwa kukosa kutimiza ahadi ya kuwafidia jamaa za waathiriwa wa mkasa huo. Hamza Yussuf anaarifu mengi zaidi kutoka Garissa.
Waumini wa dini ya Kikristo wamejumuika katika kanisa hili ili kuwaombea wenzao waliopoteza maisha. Waumini 15 na maafisa wawili wa polisi waliuawa humu ndani baada ya kuvamiwa na watu wasiotambulika. Titus Musyoka ni moja ya waathiriwa. Kilichotokea bado ni changa kwenye fikra yake.
Nilikuwa nimemea hii mbega ya upande wa kushoto, lakini sasa ikushika mfupa. Tutasema tutaacha kuja kanisani kwa sababu ya kanisa imekuwa imeshambuliwa. Hiyo sio kama ni tisho yoyote. Mimi niliamua tunaendelea kwa kanisani wakati hata kama nimepata majeraha.
Josephine Joe alipoteza mmewe siku ya shambulizi na hadi leo maisha yake yamebadilika, japo ana moyo siku moja wanawe watajaza pengo la baba yao.
Mzee akakufa, akaniachia watoto sita, na mmoja alikuwa na miezi 2. Wale wengine walikuwa ndogo. Kuna msichana alikuwa class 8, kuna kijana alikuwa form 3, na hiyo yote tukashukuru Mungu. Serikali ikasema itatusaidia, lakini ile usaidizi tulipata ni kidogo sana. Tunateseka sana kwa sababu nilikuwa tu na watoto sita, sina kazi, sina kitu.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu yake.
Mchungaji wa kanisa hili Eliud Mue anahimiza waumini kuwa na imani na wenyeji na kufanya ibada yao bila tashwishi. Ingawa imepita muda sasa, kinachowapa wasiwasi ni serikali kutotii mambo ya usalama.
Naona wanne hawatoshi kwa sababu najua sisi ndio tuko mwisho pande hii na hatujui ni nini inatokea pande ile. So sisi kama kwa sababu ndio tuko mwisho, tungeomba tuongezewe maofisa wa usalama katika kanisa hili.
Hamza Yussuf, KTN leo wikendi katika kaunti ya Garissa.